Taifa la Korea Kaskazini limetangaza amri ya kutotoka nje kwa nchi nzima mara baada ya kuthibitisha maambukizo ya kwanza ya COVID-19. Vyombo vya habari vya serikali vimeripoti mlipuko wa Omicron katika mji mkuu wa Pyongyang, lakini havikueleza idadi ya visa na maambukizi. Habari zaidi zinasema kwamba kwa taifa la Korea Kaskazini hilo ni tukio kubwa zaidi na la dharura, na kwamba kiongozi Kim Jong Un alikuwa katika mazungumzo ya dharura kuandaa namna ya kukabiliana na mlipuko huo wa kitaifa. Lakini wachunguzi wanaamini virusi hivyo vimekuwa katika taifa hilo kwa muda mrefu tu, na Korea Kaskazini haijawachanja chanjo ya COVID-19 wananchi wake wala mpango wa chanjo mara baada ya kukataa ofa za chanjo ya Sinovac iliyotengenezwa China na AstraZeneca. Taifa hilo lilikuwa na lengo la kuzuia virusi kwa kufunga mipaka yake tangu kuanza kwa janga hilo na kusababisha hali mbaya ya kiuchumi na uhaba wa chakula, kwani mtiririko wa bidhaa muhimu katika nchi hiyo maskini ulipungua kwa kiasi kikubwa.